Kuna watu leo maisha yanawatawala.
There are people today, life is ruling you.
Leo utatoka unatawala maisha.
Today you will live here ruling life.
Amen.
Akasema akatawale
He said, go and
Yes.
na akamiliki.
rule and possess.
Yes.
Kuna watu leo maisha yanawamiliki.
There are people today, life is possessing you.
Leo utatoka hapa
Yes.
Today you will live here while you
ukiwa unamiliki maisha.
Amen.
possess life.
Amen. Kuna watu pesa hawaimiliki, inawamiliki.
There are people, money, they are not possessing it. It's possessing them.
Kwa mfano, Petro tunamuona katika sura mbili.
For instance, Peter, we find him in two images.
Petro kabla hajakutana na Yesu alikuwa anamilikiwa na ziwa, anamilikiwa na samaki.
Peter, before he met Jesus, he was possessed by the lake, and he was possessed by fish.
Sio yeye anamiliki, anatumia gharama zote,
It wasn't not him who was possessing. He was using all the cost,
Yes.
nguvu zote, anakosa usingizi.
all the strength. He lacked a sleep, reaching in the morning.
Kufika asubuhi hana samaki hata mmoja.
He doesn't have even a single fish.
Oh, yes.
Huyo sio mmiliki, huyo anamilikiwa.
That is not a possessor. That is possessed.
Usiku kucha anawinda samaki, na samaki zikisikia Petro anakuja zinasema leo ngoja tumuendeshe,
The whole night is a hunting fish. And fish, if they hear Peter is coming, they say, let us drive him today.
hata tuona.
He will never find us.
Anaenda kila mahali.
He goes everywhere.
Bible inasema huyo ni Petro kabla ya Yesu,
And the Bible says that was Peter before Jesus.
Yes.
Petro baada ya Yesu.
Yes.
Peter after Jesus.
Yesu amesema neno lake,
Yes.
Jesus spoke his word.
likabadilisha fikra zake,
And it changed his mind.
Yes.
likabadilisha moyo wake,
Yes.
It changed his heart.
akawa ni mtu mwingine.
He was another person.
Yes.
Unaposikia neno linabadilisha fikra zako.
When you hear the word, it changes all of your mind.
Unatoka kwenye fikra za utumwa,
You come out of the mind of
Yes.
unaingia kwenye fikra za utawala.
the slavery. You enter into the mind of a ruler.
Yes. Amen.
Issue sio kuombewa tu, issue sio kuwekewa mikono, issue ni kufundishwa mafundisho sahihi.
The issue is not being prayed for. The issue is not being laid hand. The issue is being taught the right teachings.
Ukifundishwa mafundisho sahihi, maisha yako yatakuwa sahihi.
If you're taught the right teaching, your life will be right.
Amen.
Ukifundishwa mafundisho potofu, maisha yako yatapotoka.
If you're taught the wrong teachings, your life will just...
Amen.
Ukifundishwa mafundisho dhaifu, maisha yako yatakuwa dhaifu.
If you're taught the weak teaching, your life will be weak.
Leo ndani ya nyumba ya Mungu tunahitaji mafundisho sahihi,
Today in the house of the Lord, we need teaching, right teaching,
Yes.
mafundisho ya imani.
teaching of faith.